Siku mambo yakichachamaa, watu wanakusumbua, unampigia nani? Unafikiri ukimpigia ataacha kukuja kukusaidia? Hata kama mwenza polisi fulani wadogo wanakusumbua, si unampigia baba, hey, kuna vijana wako hapa, sijui nienda spidi, si wafanyaje, najitetea. Haya, wape simu. Hey, huyo ni mtumishi wa Mungu, achana naye. Jenga urafiki. We una gari alafu una rafiki polisi, una rafiki trafiki, una rafiki nini, unaendesha tu. Hii dunia sio yako, hii dunia ni ya watu. Kuna watu wanasema mi siwezi kujipendekeza kwa mtu, mi siwezi kujipendekeza kwa mtu. Ndugu, ukitaka uwezi kujipendekeza kwa mtu, waombe watu wakuchimbie kaburi, urest in peace. Lakini ukiishi kwenye dunia hii lazima ujipendekeze kwa watu. Ukianzisha kanisa kama hivi, lazima uwe karibu na viongozi wa serikali, lazima. Huyu jamaa juzi wamemsumbua, sitoi siri, lakini uliponiambia ukuniambia nisiseme. Anajenga kajumba fulani hapo, wanamsumbua mara oh, hii haiwezi kubeba hii, si hii, wanachotaka hapa usumbufu wa hela tu. Sasa ukiwa na mtu mkubwa unaona, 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 mwangalie jirani yako, mwambie salimiaga watu. Hii dunia sio yako, hii dunia sio yako, hii dunia ndiyo iliwekwa na Mungu, lakini kuna watu wanaicontrol. Ndio maana siku moja nilisema kuna watu ambao wanasema mimi hata nikosane na dunia yote nibaki na Mungu peke yake. Ukiwa na